Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Serengeti, ndugu mwenyekiti wa halmashauri yetu ya wilaya Serengeti, katibu utawala wa wilaya Serengeti, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Serengeti, ndugu wadau wa maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike, ndugu wananchi wote, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, nilitaka niyaseme haya kuonyesha kwamba yawezekana watu wakawa wamesahau kwamba sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Serengeti tuna jukumu kubwa la kuwalinda watoto wetu wa kike, tukishirikiana na vyombo vya dola, tukishirikiana na wadau mbalimbali walioko ndani ya wilaya ya Serengeti na nje ya wilaya yetu ya Serengeti. Tuna imani ya kwamba vijana wetu hawa tukiwalinda na kuwahifadhi, wakapata elimu yao safi, tukamlinda mtoto wa kike, tunajua tutakuwa tumeelimisha jamii yote kwa pamoja. Ndugu mgeni rasmi, nitasema kwa uharaka sana. Sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Serengeti tunaungana na serikali pamoja na wadau wote kukemea ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu wa kike, kukemea ndoa za utotoni, kukemea ajira za watoto wa kike. Mambo haya yote katika ilani yetu ya uchaguzi, Chama cha Mapinduzi kilisema haya maneno, kitatekeleza, kitawalinda watoto hawa kupata haki zao. Ndio maana mnaona hizi NGOs na wadau mbalimbali leo wamefika katika wilaya yetu ya Serengeti kwa ajili ya maadhimisho haya. Wanashirikiana na serikali kuisaidia serikali kufika katika maeneo yetu ya jamii kwa ajili ya kuongea na wanajamii na kuwaelimisha ya kwamba mtoto wa kike ni tunu na ni hazina ya Watanzania wote. Inapaswa tuwalinde kwa nguvu zetu zote. Inapaswa tukae nao kwa ajili ya kuwashauri. Nilikuwa nikisikiliza mgeni rasmi kwa haya wanafunzi fulani walikuwa wanasema kwamba bwana, haki zao, walikuwa wanatetea haki zao, wanasema kuzima ndoto zao. Sisi kama wadau na serikali na Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Serengeti, inatakiwa ndoto za watoto hawa zisije zikapotea. Na wanasema zinapotea kwa sababu gani? Wanasema zinapotea kwa sababu ya mila zetu potofu. Tuwalinde na tuwahifadhi. Kwa nini tunakuwa hivyo sisi wazazi? Mtoto wa kike anahangaika, anasoma, anamaliza darasa la saba. Akimaliza darasa la saba, kumbe mzazi amemnongoneza mtoto akafanya mtihani vibaya. Na kwa sababu mila na desturi zetu, mtoto mweupe ana credit kubwa sana ili ataka apate mali haraka. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunawaahidi watoto wote, tutaielekeza serikali iendelee kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Serengeti. Hatutasita kumchukulia hatua mtu aina yoyote yule au kikundi chochote kile kitakachokwenda kinyume na maadili hayo ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi imetuelekeza sisi kama chama tusimamie pamoja na serikali. Lakini vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kuipongeza wewe ofisi yako pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti pamoja na wadau wote ambavyo nimeona mnashirikiana vyema kwa ajili ya kuleta maendeleo katika watoto wetu hawa.
Na nimeona kwa kweli na nimeridhika, mgeni rasmi, kwamba slogan hii imechukuliwa kwa upana mzuri, na imani ya kwamba kwa kuwa ni hitimisho leo, tuendelee kupambana kwa namna zote, tuendelee kushikamana kwa namna zote, taasisi zote, ili tuweze kukomesha au kuzuia ukatili wa watoto wa kike katika wilaya yetu ya Serengeti pamoja na taifa zima la Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, nichukue nafasi fupi sana kuwashukuru wadau wote wote kwa namna kipekee wanaendelea kusaidia serikali kwa ajili ya mambo haya. Ndugu zangu wadau, msikate tamaa, tuko pamoja na ninyi. Sisi kama chama tunawasihi, endeleeni kuandika maandiko mema mazuri ya kusaidia.